Hizi tunaita gunia shamba hizi. So hii gunia shamba ukitengeneza, utengenezi kama umemwaga mchanga yote hapa ndani. Kitu unafanya, unatengeneza mbolea, ukishatengeneza mbolea, una mix vizuri na mchanga. Kuna part of it unaweka mchanga, part of it una mix mchanga, but part of it una include pia mawe ama kokoto kidogo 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 kidogo, ndio isaidie kudrain hiyo maji vizuri ikiingia huku ndani. Ukiangalia, unaweza angalia hapa, unaona tumemix, imemixiwa mawe na pia tumemix mchanga yenye iko na mbolea nzuri.
Eh.
Unaona ni black black vizuri.
Nilikuwa na mix mchanga na mbolea hapa pale tunafunga mbuzi.
Na ukiangalia huyu amezimix hapa, ameweka sukuma pia ameweka hapa ni kama tumaragwe pia. Hii ni dawa inasaidia
Hiyo ni ile ya kufanya chakula ikuwe mzuri, unaweza weka chakula harufu nzuri yani.
harufu nzuri. Na
Unaweza pika chai, pilau.
huku kando ukitaka kupanda hizi huku kando pia unatoboa, unapanda huku, na pia ile maji unamwaga hapa inazifikia, unaona. So that is how you are using a gunia yenye to some people may be a waste or some people may look it to be unproductive. Hii gunia tuseme umetumia ya makaa, watu wengi wanapenda kuchukua gunia na wanachoma, na hizi zinaweza tusaidia kwa wale watu ambao hata hawana mashamba kubwa. Ukikuwa na gunia kama hizi kama 10 na umeweka tu hata kwa veranda yako, unapata kama ni mboga mingi ambayo inaweza kusaidia. Juu sasa unaona hii gunia moja hii ni mboga ukichuna imetosha watu kukula kwa familia, familia ya watu 7, hata familia ya watu 10 wanakulia hapa. Na hata zaidi ya hiyo unaweza uza hii mboga we mwenyewe kwa watu wanakutembelea hapa nyumbani. Kaambia mtu chuna ya 30 bob, chuna ya 50. Hapo mama anapata hata kama ni credit. Na unaangalia ameutilize. The same is happening here, the same is happening with miti pia hapa. Pakiti za maziwa zikui waste, zinakuwa reused na inasaidia. Besheni ambazo zimevunjika hata chini, kama chomelea ameshindwa kazi, unaleta hii unageuza inakuwa shamba, inakuwa shamba yako. Unaona hapa tuko na mboga kama 1 2 3 4 5 6. Unafanya spacing vizuri na unaona imetokezea vizuri, breeds ni mzuri mzuri, na hizi zote zimetumika. Hizi tile pia zinaitwangwa tubes. Naweza tumia tubes ile ya juala ama hizi tiles. Na mwaga mbolea vizuri na mchanga, uko na mboga na unatengeneza security nzuri, ndio kondoo, mbuzi, kuku zisiweze kuharibu chakula yako. And this is what we call regenerative agriculture, economizing resources and making sure that a mother ako na kitu ya kulisha watoto katika familia. Food stability, self-reliance and economic stability. Zote tunafanya katika Gift Connect Stellar Mengele Foundation. So mama, usitulie tu, jipatie kazi na uendelee. Thank you.